Mtazamaji wa Timamu TV, tunaendelea kupeana update mbalimbali kutoka kwenye mitandao ya kijamii. Pablo Mlatini ndio yule yule nahodha wako wa kila siku anayekuletea wewe kile ambacho unastahili kukifahamu kutoka kipande cha Timamu TV. Chongo uko hivi bwana mtazamaji wangu, leo hii nataka nikurudishe nyuma kidogo kuhusu mtu mzima Christian Bella. Ni jamaa ambaye amepitia haso nyingi mpaka leo hii kuweza kutimiza miaka kadhaa kwenye game ya Bongo Flava, haswa kwa upande wa mziki wa dance. Christian Bella bwana akiwa na umri wa miaka 17 kwenye haso zake za mziki alienda mpaka kwa mtu mzima Koffi Olomide. Koffi Olomide aliweza kumpokea Christian Bella, ila alishindwa kumpa nafasi ya kuwa mwanamuziki kwenye bendi yake kwa sababu mtu mzima Bella alikuwa na umri wa miaka 17. Koffi Olomide aliweza kumshauri Bella kwamba kwa umri aliokuwa nao wa miaka 17 alistahili kuwa shule na sio mwanamuziki. Ila Bella hakuchoka, aliendelea na haso zake za muziki na mtu mzima Koffi Olomide aliweza kumkaribisha kwenye bendi akiwa kama nafasi tu ya kwenda kuangalia angalia mazoezi. Bella alidai kwamba wakati anaenda kwa mtu mzima Koffi Olomide kuwa anaangalia mazoezi kulikuwa na mastaa kibao, akiwa mmoja wapo ni mtu mzima Fally Ipupa ambaye sasa hivi kama anafanya vizuri sana hivi kwenye game ya dance duniani kote. Bila kukata tamaa bwana, mnamo mwaka 2006 alikutana na mtu mmoja anayejulikana kwa jina la King Dodo, akamtoa Kongo na akamleta kibongo bongo. Swali ambalo alikuwa anajiuliza Bella ni kwamba atakapofika Bongo ataimba nini wakati yeye anajua ni Kiingereza na Kingala tu ambacho ni Kikongomani. Bella mnamo 2006 alidondoka Bongo na maisha yalikuwa magumu kwa upande wake kwenye haso zake za mziki. Huku na kule wakaanzisha bendi ya Kudo Impact, lakini Bella Tanzania ilimfahamu akiwa kama solo artist kwa ngoma yake iliyokuwa inajulikana Yako Wapi Mapenzi. Mpaka sasa mtu mzima Christian Bella anafanya vizuri kwenye ngoma zake mbalimbali, ikiwepo ngoma ya Pambe na Shindwa na ngoma nyingine kibao. Itakumbuka kwamba Bella sasa hivi anamiliki bendi yake inayojulikana kwa jina la Malaika Band, huku yeye akiwa anafanya vizuri na ngoma yake inayokwenda kwa jina la Pambe. Bella sasa hivi ana miaka takriban 12 kwenye game hii hapa ya kibongo bongo. Huyu jamaa ni Mkongo, lakini ukikutana naye utasema amezaliwa hapa hapa kwa Nyerere. So mtazamaji wa Timamu TV, mshtue ndugu jamaa na marafiki kokote pale walipo, waambie Pablo Mlatini yuko mbele ya macho yako kukuletea kile ambacho wewe unastahili kuletewa bwana. Chongo mzima, hizi hapa ni update mbalimbali kutoka kwenye mitandao duniani kote. Chongo mzima ni huko hivi, nataka nikusanue kuhusu mtu mzima Diamond. Ni kwamba juzi bwana mtu mzima Diamond amezindua albamu yake kutoka kwa majirani zetu hapo Kenya. Story kubwa kwa mtu mzima Diamond Platnumz ni kwamba imeonekana albamu yake imeshine ngoma ambazo zimetokea kukubalika, japokuwa wabongo wengi bado albamu hiyo hawajaitia mkononi. Kupitia Timamu TV nataka tukuletee posti ambazo master kibao wameweza kumpongeza mtu mzima Diamond kwa kile ambacho alichokifanya. Tukianza na kaka mkubwa Professor J Prof Jize, huyu ni mbunge anayeongoza wanyama na binadamu kutoka kipande cha Mikumi, amempa ujumbe mzuri sana na kuweza kumpongeza Diamond kwa kile ambacho alichokifanya. Na ex wake wa zamani mwanadada Jokate Mwegelo naye hakukaa pembeni, naye hakuweza kuzificha hisia zake baada ya kuona mtu mzima Diamond ame launch album ambayo ni kali kinoma noma, naye ameweza kumpongeza kwa kazi nzuri aliyofanya. Mwanadada mwingine anayefahamika kwa jina la Wema Sepetu naye hakuweza kuzificha hisia zake baada ya mtu mzima Diamond kurelease jana ngoma yake aliyofanya na Mnyamwezi kutoka maandishi matatu, yani Omario, ngoma ambayo mpaka sasa hivi imekuwa ina trend kinoma noma kwenye mitandao mbalimbali. Naendelea kukujuza posti mbalimbali za mastaa ambazo wamempongeza mtu mzima Diamond Platnumz. Mtu mzima kutoka kwenye kiwanda cha hip hop anajulikana kwa jina la Fid Q aka Ngosha Zedoni, naye hakukaa nyuma, alimpongeza Diamond kwa kitu kizuri ambacho alichokifanya na album kali ya A Boy from Tandale. Mwanadada mwingine ambaye alionekana kuweza kuzificha hisia zake kuweza kumpongeza kupitia akaunti yake ya Instagram, mwanadada Vanessa aka V Mane V Pesa Pesa alimpongeza Diamond kwa kitu ambacho amekifanya na kuhakikisha kwamba mziki wa kibongo bongo unazidi kusonga kwa kazi nzuri ambayo amezifanya humo ndani. Star mwingine bwana ambaye anajulikana kwa jina la Dulla Makabila kutoka kwenye kiwanda cha Singeli kibongo bongo, naye aliweza kumpongeza Diamond kwa ngoma nzuri aliyofanya na Omario na album kali ya A Boy from Tandale ambayo mtu mzima Dulla Makabila amempongeza kwa kazi nzuri ambayo ameifanya humo ndani. So Timamu TV bado tuko hapa kuendelea kukupa update mbalimbali kutoka kwenye mitandao yote duniani. Usisahau kutufuatilia Instagram, Facebook, Twitter, tunasomeka kama @Timamu TV na inakuwa iko njema na iko sawa sawia.